Juzi nikawaambia Ijumaa, nikitaka kukujua vizuri,
Amen.
sihitaji kukuangalia wewe.
Amina.
Naingia katika roho, naenda kwenye kitabu cha vizazi, halafu nakifungua kitabu cha vizazi, ninaangalia umeandikiwa nini.
Amen. Amina. Amina.
Ndio maana kuna watu nawapa prophecy, halafu anasema a a, sio a a.
Yes.
Unamwambia wewe ni daktari, akasema mimi sio daktari, mimi ninafuga ng'ombe.
Yes. Amina.
Ila in the spirit yeye ni daktari, ila katika ulimwengu wa kimwili anafuga ng'ombe.
Yes.
Tuko sawa?
Amina.
Tuko sawa?
Amina.
Haya hautaweza mpaka utakapopanda juu.
Amina.
Mnajuaga mpira wa sodo una vichezaji mpaka vitoto, lakini ule mpira wa kimataifa
Amen. Amina.
una watu maalum.
Waliofuzu. Amina.
Ukitaka uwe mtu maalum, ondoa kwenye mpira wa sodo wa mchangani, nenda mahali ambapo wanacheza watu wenye heshima,
Yes. Amina. Amina. Yes.
na hapo ndipo penye malipo. Ila wasodo na wale wa juu wote wanacheza mpira. Tena inaweza ikawa anayecheza sodo ni bora kuliko hata aliyeko pale, ila huyo wa chini hapati hata 10 kulingana na mahali alipo.
Amina. Amen. Amina. Makofi mbona hakuna sasa? Yes.
Ukitaka tu uanze kupata vitu, lazima upande daraja. Ndio maana wanaita madaraja.
Amina.
Lazima upande daraja, lazima upande daraja, lazima upande daraja.
Amen. Amina.
Changamoto ya wewe kulalamika
Amen.
ni kwa sababu wewe uko chini. Yaani wewe hauhitaji unabii.
Amina.
Kulalamika kwako hakuhitaji unabii. Kulalamika kwako kunaonyesha wewe uko chini, na mahali pa chini ndio kwenye shida.
Amina. Amina. Amina.
Ni nani atakayepanda katika mlima wangu mtakatifu?
Yes.
Ni yeye aliye na mikono safi
Amina.
na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili.
Amina.
Yeye atapata baraka.
Yes. Amina.
Haipatikani chini, inapatikana juu.
Juu.
Mungu anauliza, ni nani atakayepanda katika mlima wangu mtakatifu?
Amina. Ni nani? Nani?
Akasema ni mtu aliye na moyo safi na mikono mieupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili.
Amen. Amen.
Akasema huyo ataweza kupanda, na akipanda atapata baraka.
Amina. Ndio. Amina. Yes. Vigelegele mbona hakuna sasa? Yes.
Natamani mtu aingiwe na shauku. Natamani ndani ya mtu kuingia shauku.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli, nakwambia iliyo kweli.
Amina. Amen.
Ukiendelea kubaki hapo utakufia hapo.
Amen. Amina.
Nimeongea kama Wakenya, utakufia hapo.
Utakufia hapo. Yes.
Amen.
Amina.
Ili usife hapo, ili uwe mtu mkuu, unahitaji kupanda juu.
Amina. Amen.
Mwambie mwenzako kupanda juu.
Panda juu.
Habakuki alilalamika sana, kama ambavyo unalalamika maisha haya, nimechoka na tembele, nimechoka na dagaa.
Amina. Amina.
Ukiendelea kubaki pale, hata ukilalamika, dagaa utaigonga, tembele utazigonga, hakuna kitakachobadilika mpaka utakaposema sasa nataka kupanda juu.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Juu. Yes. Ongeza na makofi ya vigelegele sasa. Yes. Yes.
Halafu kuko hivi, hata ukiangalia ule mchoro, ukipanda juu utaona vile vyumba ni vidogo, kuonyesha kwamba walioko juu ni wachache.
Amina. Amina. Amen. Amina. Yes.
Hata kwenye maisha ya kawaida wenye navyo ni wachache, ila wasio navyo tunasukumana sagula sagula.
Kabisa. Wamejaa. Kabisa tumejaa. Kabisa.
Ukimwona mtu ameenda posta, ameingia kwenye duka la posta, anaangalia viwalo vya mke wake au vya mume wake, huyo sio mtu wa kawaida.
Amen. Amina.
Ila ukisumbua usubiri Jumapili.
Amen. Amen. Amina. Mlandizi. Yes. Yes.
Natamani mtu afungiwe locket ndani itakayomuinua aseme hapana, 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 ninataka kwenda hapo mahali palipo na uwezo.
Amina. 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 Amen. Yes.
Na hii inakuhitaji wewe, sio ninyi.
Amina.
Inakuhitaji peke yako.
Mimi.
Inakuhitaji peke yako.
Mimi.
Nimempenda Bwana Yesu.
Yes.
Mungu hajaweka upendeleo, ila tu yeye amejiweka juu. Halafu akasema njooni.
Amina. Amen.
Hajachagua wachungaji, hajachagua wainjilisti, hajachagua mitume, amechagua watu wote.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Akasema njooni kwangu.
Johnny. Yes. Yes.
Halo?
Amen.
Halo tena.
Amina.
Sikiliza nikueleze kitu. Ulimwenguni hapa watu wote wanafanya kazi.
Amina.
Na kwa taarifa yako, kuna watu wanapiga kazi kuliko wewe.
Amen. Kabisa.
Kuna watu wanalala masaa machache, ila masaa ya kazi ndio mengi. Ila mkiangalia matokeo yao hayafurahishi.
Amina. Kabisa. Sifuri sifuri.
Unauliza swali, Mungu ni dhalimu?
Amina.
Habakuki alikuwa analalamika, anasema mimi ninaona watu waovu wamewazunguka wenye haki.
Amen.
Oh.
Wanazo.
Sikiliza.
Yes.
Ukimleta mchawi gwiji aliyepita mafunzo yote ya kichawi akafika ile level ya juu, ukamleta na mchungaji anayesema haleluya, ukawaweka pamoja, ukasema sasa naomba mpambane tuone atakayemuua mwenzake.
Amina. Amen.
Mchungaji dhaifu anaondoka na maji.
Amina. Yes.
Wewe bisha tu. Kwa hiyo mchungaji ana nguvu sana. Hizi ni level za kiroho.
Yes.
Hakika kabisa ni level ambazo mtu akipanda mtu anakuwa mkuu, iwe unataka ama hutaki.
Amen. Amina.
Kuna namna ukipanda, na ndio maana hata shetani mwenyewe ukiwa huko chini, chimba chumvi wa chini huko hana shida na wewe, lakini ukipanda akianza kukuona anakufuata.
Yes. Amina.
Muwe pamoja, atatumia mbinu mbili.
Amen. Amen.
Mbinu ya kwanza, akuteke, akikushindwa aunge urafiki na wewe.
Amina. Yes. Amina.
Kwa nini? Huko chini ushapunguza wengi, sasa unaingia level za watu wachache.
Amina. Yes.
Wangapi walio kufunga siku sita? Wamesha sita, nyosha mkono.
Yes.
Umesha sita.
Yes.
Umesha sita.
Yes.
Sita tu.
Yes.
Nyosha mkono basi uwe mwaminifu. Yaani umeanza kwa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita ukamaliza. Nyosha mkono hivi.
Yes.
Usinyoshe mkono kama ni kweli. Umesha siku sita. Ule kuisha siku sita. Ule kuisha siku sita. Ule kuisha siku sita.
Yes.
Ule kuisha siku sita. Yaani yeye mmechemka 100%.
Yes.
Yaani tena mmechemka kweli kweli, yaani mmechemka alafu havijaiva.
Yes.
Mchungaji, kwa nini hazikuwa mfungo? Oh, kaulize Biblia.
Yes.
Siku ya saba ndio yenye maajabu.
Amina.
Na nimewashafundisha prophetic number.
Yes.
Namba 6 ni namba ya struggle.
Yes.
Kwa hiyo umesha kwenye struggle.
Amina.
Nakwambia kweli, ukifunga, funga 3, funga 5, funga 7, funga 12 kuendelea.
Yes. Yes. 21. Yes.
Usiishie 6 wala 13.
Amina.
Umechemka.
Amina.
Kwa funga siku, nataka nifike siku 10, yaani kuna namba ukiishia umejimaliza.
Yes. Amina.
Zile lenki ziko 6. Ila ile lenki ya 6 ni lenki ya kishetani 100%.
Amina. Amina. Yes.
100% ziko 7.
Yes.
Ila ya 6 ndio ya shetani.
Amina.
Ndio maana hata ukipanda before ya kukutana na mzee wa siku, wa kwanza kukutana naye ni shetani kwanza.
Amina. Kwa ulimwengu.
Na usiogope, kwa maana Bwana anasema mimi niko pamoja na wewe.
Amina.
Sasa ukimshinda pale, kwanza ukishafika level ya 5, level ya 5, watu wote lazima wakujue.
Yes. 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 Amina.
Lazima wajue kuna dada fulani mahali, kuna mama fulani mahali, kuna kaka fulani mahali, ila huko chini kwenye sodo hatutakujua sana sana, tutakusengenya,
Kabisa. Kabisa. Amina. Amina. Kabisa, kabisa. Yes.
hatutakurespect, sasa tutakusukuma ili watu wakurespect.
Amina. Amina.
Natamani mtu hapa apokee moyo wa kutaka kwenda juu, ili aondokane na shida za chini, aondokane na magonjwa ya chini, aondokane na ukiwa wa chini, aondokane na taabu za chini, akae juu.
Yes. Yes. Amina. Amen. Amina. Yes. Yes.
Hello?
Amen.
Wa Kristo. Okay, ngoja nizungumze upande wa adui, sababu watu wengine mshakuwa mna experience, sasa wengine mshafanya hiyo kazi. Upande wa adui,
Amina.
ili mtu afike level ya kukuambia saa 6 ukatizi na utakatiza.
Yes. Yes.
Sasa ukatizi.
Yes.
Kama una Mungu katizi kweli. Huyo mtu sio mtu tu, hawa wachawi vinavyotia zongo, vinavyologa, vinavyokwenda kuloga, achana hivyo vijingajinga.
Amina.
Ni majitu yamesoma kwenye vyuo vya maarifa.
Yes.
Hawa watu kozi zao ni kubwa kuliko Wakristo.
Amen.
Lakini kitu ambacho nimejifunza, Wakristo ni kwa sababu hawajasikia vitu vyenye nguvu.
Amen. Amina.
Na mbaya zaidi ni kwamba hata sasa kuna Wakristo ambao, kuna mchungaji mmoja ameniuzi, acha tu niongee hicho, ameniuzi.
Yes. Yes. Yes.
Anawatia watu giza la macho.
Amina.
Anawaambiaje? Mnatuambia upako gani hapa? Yesu ndio kila kitu bwana. Sijui anawatia watu giza. Unabii gani? Unabii gani?
Yes.
Unabii gani? Manabii anaongea hivi, manabii hamna.
Yes.
Nikasema huyu jamaa huyu. Halafu wana washirika wamejamba kule, yani hao wanakula giza la kufa mtu.
Amen.
Hao wanakula giza la kufa mtu kiasi kwamba wao watakuwa na maisha.
Amina.
Okay, wana hapa na mimi kuna manabii wa kweli.
Yes.
Wangapi mnaamini manabii wapo? Mko hapo? Sasa wangapi wanaamini mimi natumika na nguvu za kishetani? Wangapi wanaamini mimi natumika na nguvu za kishetani? Nyosha mkono. Nauliza swali.